Huwezi kujenga zahanati 2011 mpaka leo miaka mingapi? 12, 13, 12. Miaka 12. Yaani maana yake tunapoteza fedha tu.
Milioni 60.
Hebu tuelezee zahanati ni mradi wa mwaka gani
2011
na imekamilika lini?
ulikuja kukamilika mwaka huu mwaka 2023. Kwa kweli serikali walijitahidi sana kutuwekea milioni 50 mwaka juzi, mwaka jana 2022, lakini mwaka huu wametupa shilingi milioni 10.
Huu ni mradi wa nini?
Huu ni mradi wa wananchi.
Walianza kujenga wananchi.
Walianza wananchi wakafikisha size ya lenta, lakini baadaye serikali ndio wakatupa milioni 60 kwa sasa, ambao ndio wamejitahidi sana kumalizia kwa hatua hii ambayo uliona sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa serikali hapa imeleta kiasi gani
Wameleta kwa sasa milioni 60.
kwa jumla?
Ndio.
Walileta ngapi mwanzo?
Mwanzo 50, 10 mwaka huu, ikagharimu jumla milioni 60.
Na nyinyi wananchi mliweka shilingi ngapi gharama jumla?
Milioni 15. Mwanzo tulianza msingi kwa 15, baadaye tukafuata milioni 8 ikafika 20. Ndio.
23.
Ndio.
Nani anakuja kuwa in charge?
Tulizungumza na DMO tukasema kwamba aone wale ambao walikuwepo nyuma kidogo, kwa sababu tulipangiwa watatu
Wewe ulikuwa unamsikia anachosema?
walikuwa pale nyuma kidogo.
Sasa ndio tatizo hilo. Tokea jana nimekuona. Yaani uko nyuma kama uhusiki hivi. Ndio maana nimekuvizia. Yaani tukiwa tunakuja huku kila mtu aje huku. Sawa jamani? Hatuko kwenye utalii wa mbuga za wanyama. Huyu anasema analeta wenye ajira ya mwaka jana. Ndio maana nikawa namuuliza, nimekushtukiza wewe kuja kuongea hapa. Kwa hiyo mnaongea vitu viwili tofauti. Wewe unasema unataka kuleta uzoefu, yeye anasema analeta wa mwaka jana ajira mpya.
Mzoefu. Mkuu, tutaleta mzoefu pamoja na ajira mpya waje kufanya kazi hapa.
Ndio maana ni sasa waeleweshe.
Sawa.
Yaani wewe kazi yako ni kusimamia utawala wa section zote.
Sawa.
Sasa tunakubaliana mkurugenzi, tarehe 1 Novemba hii kituo tunakuja kukifungua hii zahanati. Tarehe 1 Novemba. Choo hiyo imekamilika na tiles na kila kitu na mmemaliza finishing. Kwa sababu gani? Unaona kama nyuma huku hata ceiling haijaisha. Kwa hiyo itakuwa nyumba ya popo hii. Baada ya mwaka mmoja itabidi ceiling board yote itolewe. Kwa hiyo ije kumaliziwa ceiling yote, ifungwe hiyo ceiling. Umeelewa? Finishing ya madirisha ifanyike, finishing ya milango ifanyike, ndani pafanyike, furniture ziwekwe. Tarehe 1 Novemba tunakuja kufungua zahanati. Sawa mwenyekiti?
Sawa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haiwezekani ndugu zangu, mkurugenzi, mradi wa mwaka 2011 mpaka leo wananchi wanaona jengo la zahanati wameweka nguvu zao milioni 23 hapa. Halmashauri imeshaleta milioni 60 na umesema unaleta milioni 23.
60.
Tukaendelea kusema kwamba tuko kwenye michakato, tuko yani hatutendi haki. Hatutendi haki ya umma. Na ni zahanati. Haiwezekani tukashindwa. Kwa afisa mipango, yani wiki hii toa hela mmalize. Tunakuja kufungua hii zahanati tarehe 1 Novemba. Sawa jamani?
Sawa.
Watu wapate huduma. Sasa utafika mahali tunakarabati jengo ambalo halijatumika na fedha imeshaingia. Sawa mkuu wa wilaya? Kwa hiyo hamieni huku kuanzia wiki ijayo. Mwenyekiti wa halmashauri umenisikia nafikiri.
Changamoto tulionayo, changamoto kubwa sana, kwa sababu kijiji chetu, yani wakati wa mvua hatuendi mjini wala Temea Simba, kijiji cha jirani, kwa sababu kuna mafuriko ya maji ambayo ikijaa pale hamna mtu kuwezekana kupeleka, mpaka wapelekwe wamama kwa tela.
Sauti kidogo.
Yani namna kama mama anapakiwa mjamzito kwenye tela apelekwe kupitisha kwenye Ngusero. Nafikiri mmeona wenyewe barabara jinsi ilivyo. Kuna mama anapelekwa na tela paka zahanati ambayo iliyoko Nduruma au mjini. Kwa upande huu ni korongo, maji ikijaa ina maana kwamba sisi kama Kigongoni tunakaa kwenye kiziwa. Kweli wamama wanateseka sana, na sio wamama wenyewe, hata sisi wenyewe. Mtu akiugua hapa, yani kuwaishwa na